Si nyinyi mnajua mwaka ujao ni mwaka ya kura? Si mnajua utarudi kwa debe kuchagua rais wa nchi ya Kenya? Si mnajua pia utarudi kuchagua gavana ya Bungoma? Nyinyi mmejipanga ama bado hamjajipanga? Nyinyi mmejipanga? Nyinyi mnaona gavana ya Bungoma ni nani ndio mwenye kutosha? Mimi ndio mwenye kutosha? Nione wale wakisema mimi ndio mwenye kutosha kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Na mimi wakati niliambia watu mimi nimeokoka na mpenda Yesu Kristo kama mwokozi ya maisha yangu, wengine hawakuniamini. Wakati walienda wakaleta yule mtalii kutoka Nairobi, mimi nikasema nitakuja hapa Webuye East, nyinyi wananchi wenyewe mniekelee mkono. Si mniekelea mkono? Vile mniekelea mkono, tukaweka maombi. Si ulisikia yule mtalii sasa amerukwa? Hata Pepera ambaye alikuwa rafiki yake akamruka asubuhi. Nyinyi mulisikia? Sasa mtalii amebaki peke yake. Hata niliambia yule MCA wenu yule bwana Muhanya, nikamwambia wewe angalia mahali wananchi wako wanaenda. Yeye akapotea, mimi nasikia maneno yake ni kama inaharibika. Mtamrudisha ama mtampeleka nyumbani? Mtampeleka nyumbani? Sasa mkimpeleka nyumbani mtaweka nani sasa? Mtapanga ile ya kuweka hapo kwa nyuma yake hapo? Bas, mimi naomba nyinyi mnishikilie. Kama kuna mtu anatafuta kiti ya gavana ya Bungoma, mumwambie atafute ufalme ya mbinguni. Hiyo kiti imeenda na DIDMUS Barasa. Kama kuna mtu anatafuta kiti ya rais wa nchi ya Kenya, umwambie hiyo imechukuliwa na William Samoei Ruto, atafute Reverend Masambu, Bishop Masambu, atamfundisha vile unatafuta ufalme ya mbinguni. Sababu hii ya duniani imepotea, sio? Lakini muwaambie wasihangaike. Hata kama hii kiti ya duniani wamekosa, watafute ufalme ya mbinguni ambayo yuko available for free. Unanyakua tu na kuenda. Ama namna gani? So tukifika mwaka ujao, mimi nimesikia Mheshimiwa Balala amesema hapa na namshukuru sana. Ameongea vizuri sana hapa akasema huu ni mwaka wa kazi. Kazi ambayo wananchi walitupatia mpaka lazima tukamilishe mwaka huu. Lakini mimi niwaambie mwaka ile ingine wakati mtalii alikuja hapa Bungoma, niliwaambia nilikuwa nimeengage siasa yangu gear 5. Hii mwaka vile imefika hivi, mimi na engage gear 6. Kama ile gear 5 walikuwa wanapumua kama mtu ako na COVID, hii mwaka watakuwa wanapumulia kwa umbali, ili tuhakikishe ya kwamba tunabadilisha Bungoma yetu hii. Hii Bungoma lazima ibadilike. Pesa ambayo inatoka national government na ile ambayo inatoka kwa wafadhili, hiyo pesa lazima tuiweke kwa matumizi mazuri ya kuenda mbele. Na hii ni mwaka ya kukamilisha kazi ambayo wananchi walitupatia, na ikifika huko mbele tunarudi kwa wananchi hawa, tuchague viongozi ambao tutashikana ya kwenda mbele. Weramwe jikabiko.
Zinapotokea. Asante sana kwa kuwa mtazamaji bora, na siku moja itajipa. Endelea kutufanya. Langu ni Washington.